Wanahabari, habari za mchana, habari za saa hizi. Nipende tu kuwapa taarifa, timu yetu inaendelea na programu zake kama zilivyopangwa baada ya mechi ya juzi na retreat ya jana siku nzima. Leo timu itakuwa katika mapumziko na kesho, Mungu akitujalia, tutaanza mazoezi ya gym asubuhi na baadaye jioni kwenye viwanja vyetu vya Bunju, kabla siku ya Ijumaa inshallah kuelekea jijini Dodoma kuwakabili timu ya JKT Ruvu siku ya tarehe 4 ya Jumapili ya mwezi huu wa 10, na mechi hiyo itapigwa pale Jamhuri Stadium, na siku ya Jumatatu inshallah tutarejea. La pili ni yale yaliyojitokeza jana katika uwanja wa Jamhuri. Kwetu sisi tunaona ni mwendelezo tu wa mambo ya kihuni ndani ya viwanja vya mchezo wa mpira wa miguu, hususan vile vinavyofanywa na washabiki wa wapinzani wetu au watani wetu Young Africans. Tunalichukulia hili jambo kama jambo la hovyo. Simba tunaamini TFF kwa kanuni ilizojiwekea yenyewe na bodi ya ligi itachukua hatua stahiki kwa wahusika wa vurugu hizo. Narudia, klabu ya Simba inaamini TFF na bodi ya ligi itachukua hatua stahiki kwa mujibu wa kanuni zake ilizojitungia yenyewe na ambazo zimethibitishwa na mamlaka zake, ili iwe fundisho kwa wahusika wengine wanaofanya vurugu katika michezo. Tunaona walichukua hatua hizo kwa club kama sikosei za Majimaji ama Mlale kwa kufungia washabiki wa ile timu. Hatuwapangii adhabu ya kuchukua, lakini tumeona ripoti yao imekemea na imeomba jeshi la polisi lichunguze na lichukue hatua, lakini tunaamini na TFF nao kanuni zao pia zinazo nafasi na room ya kuchukua hatua kwa vitendo kama hivi. Athari yake ukiacha hili jambo linaweza likawa baya zaidi, kitu ambacho Simba hatupendi kitokee. Tumeona nchi kadhaa matukio ya uvunjifu wa amani michezoni yamesababisha hadi baadhi ya klabu zizuiwe kutumia washabiki wao katika viwanja. Tumeona maafa ambayo yamejitokeza katika nchi tofauti tofauti kama hatua stahiki hazitachukuliwa mapema. La mwisho, kupitia kwenu wanahabari, na waomba washabiki wa Simba tuache kuchukua au kufanya visasi. Tusifanye visasi vya aina yoyote. Tuachie TFF, tuachie polisi, wana vyombo, wana mambo mengi katika kuinvestigate mambo, watawakamata na watachukua hatua. Na TFF tunaamini watachukua hatua. Kwetu sisi wana Simba, mpira ubaki kuwa ni amani, mpira ubaki kuwa burudani, mpira ubaki kuwa jambo la starehe. Mpira sio uadui, sio ugomvi, sio vita. Mpira ndio kitu ambacho kinatuunganisha Watanzania bila kujali vyama vyetu vya siasa, bila kujali itikadi zetu za kidini, bila kujali makabila yetu, bila kujali rangi zetu, bila kujali maeneo tunayotoka. Ndio mchezo unaotuunganisha Watanzania wote. Haijalishi wewe dini gani, kabila gani, jinsia gani, rangi gani, wapi unapotoka. Kwa hiyo kwetu sisi mpira ubaki kwa burudani, tusilipe kisasi, tusilipe kisasi, tusithubutu hata kufanya vitendo vinavyokaribiana na kisasi. Simba always ni wastaarabu, yani level yetu sisi ni ya ustaarabu wa kupitiliza. Tuache wafanye vitendo hivi, lakini tunaamini TFF itachukua hatua, itachukua hatua stahiki kama ilivyochukua katika baadhi ya mambo mengine ambayo tunaona hatua zilizozichukua zilikuwa stahiki. Tunaamini TFF ni shirikisho lenye viongozi wenye busara, wenye ungwana na wenye kutenda haki. Kwa hiyo haki itatendeka kwa hatua stahiki kuchukuliwa dhidi ya washabiki na klabu inayoshiriki katika mambo ambayo kusema ukweli ni mara ya pili mfululizo ndani ya mwezi mmoja yanarudiwa na hakuna hatua zilizochukuliwa. Hatudhani na hatuamini kwamba litabaki kama lilivyo. Imefika mahali ambapo sasa lazima na Simba iseme washabiki wetu wamekuwa wastaarabu. Washabiki wa Yanga wanakuja kila kwenye mechi yetu, hajawahi hata kuvutwa mtu shati. Mechi mbili za mwisho versus Gwambina versus Biashara, wote walikuwepo, hakuna aliyeguswa na walikuja wamevaa jezi zao. Sasa tunaamini isiyo kwa upande mmoja tu, sisi hatutalipa kisasi, lakini tunataka kuona hatua zinachukuliwa Ndio msimamo wa klabu. Hatutalipa kisasi, lakini tunaamini na tunataka kuona hatua zinachukuliwa. Likiachwa hili, likifumbiwa macho, kuna siku tutaanza kusaza hapa, tutaanza kusaza, tutashikana mashati, nani kafanya hiki, nani kafanya hivi. Ni kuchukua hatua tu. Video zimeonyesha, clip zimeonyesha, waliofanya vitendo wanajulikana. Isiishie kukemeana tu, kukemeana, kukemeana isaidii, wakati kanuni ziko very clear. Kwa hiyo sisi msimamo wetu klabu ya Simba ndio huo. Kwenu wanahabari, msambaze ujumbe unaotoka klabu ya Simba. Asanteni na mchana mwema.